Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Ni wazi ni kwamba Harmonize mpaka sasa bado hajamalizana na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Hii inatokana na mistari ambayo ameimba kwenye remix ya ngoma ya Kontawa ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa, inayokwenda kwa jina la Champion. Kupitia ngoma hiyo Harmonize aliandika ujumbe kwamba kuna remix inakuja kati yake na Kontawa na akaibless. Sasa remix yenyewe imetoka rasmi leo hii na imepokelewa vizuri sana, lakini kikubwa ambacho kimeandikwa katika mistari ya Harmonize ndicho ambacho kimenifanya nikuletee hapa kupitia E Trending ya Rick Media. Harmonize bana amemchana bosi wake wa zamani Diamond Platnumz humo ndani, lakini pia ma managers, lakini pia amemzungumzia Anjella, amewazungumzia Killy na Cheed, lakini pia hata kwa upande wa Ibraah pia ameguswa kupitia remix hiyo ya Champion ya kwake Kontawa. Karibu sana kwenye E Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo nakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania ambayo inakupa nafasi ya kuwa milionea kila siku. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kupitia tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz, lakini pia unaweza kufollow Instagram, inapatikana kama GwalabetTZ. Sasa kama nilivyokuambia kuhusiana na remix ya Kontawa ambayo ngoma yake inaitwa Champion, moja kati ya ngoma pendwa sana kwa sasa mitandaoni na wapi, inafuatiliwa sana. Harmonize verse yake humo ndani bana anasikika akizungumza mambo kadha wa kadha, lakini akiwanyoshea kidole mabosi zake wa zamani Diamond Platnumz, lakini humu ambapo yeye kamuita Asake wa Tandale. Ujue muonekano wa sasa hivi wa Diamond Platnumz, lakini pia hata kupitia ngoma ya Mbosso ya Taniua ameweza kuimba mle ndani kama melody ya Asake, so wengi wanamuita kwamba Asake wa Bongo. Sasa yeye Harmonize kamuita Asake wa Tandale, na mistari ya Harmonize anasikika akizungumza maneno haya hapa, mistari ya mwanzoni kabisa anasema kwamba huku kwetu machawa wapo tena, waking'ata wanakuachia vipele, sio machawa mjini, hadi mtoto wa kike wanamuonea gele. Kama nakumbuka, wiki chache zilizopita Kajala ashaandika kwamba watu wanamuonea gele hadi mwanamke. Just imagine unamuonea wivu hadi mwanamke. Unataka nini hasa kwenye maisha ya mtu mpaka unamuonea wivu mwanamke? Alafu kizingatia wewe ni mwanaume unamuonea wivu mwanamke. So hapa Harmonize amewachana machawa wake hapa, anahisi dongo hili ni la Mwijaku. Lakini pia Harmonize hajaishia hapo, ameendelea kwa kufunguka kwamba sikumbuki kama Mungu alinisha muomba utajiri, ila amenipa kwa sababu nastahili. Yes, yeye anasema kwamba hajawahi kumwomba Mungu utajiri, ila anampa kwa sababu anastahili. Busara kwangu ni jambo la siri, so usishangae wakiniita bahili. Yes, amefunguka hili kwamba yeye busara ni jambo la siri, lakini pia usishangae watu wakimuita bahili bwana, kwamba atoi hela nini na nini. Of course maneno ya machawa amekuwa akizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize kwamba hatoi pesa, watu wanamuongelea bure tu, yeye mwisho wa siku ajiongezi kutoa mkwanja bana. So machawa amemkimbia katika staili hiyo. Harmonize akamalizana na machawa kwa staili hiyo. Lakini pia Harmonize aishia hapo. Kuna mistari anasikika akisema kwamba nimetoboa mbele ya mkubwa na Tale. Mkubwa Fella hapa anamaanisha Natale ambaye ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, ambaye pia ni manager wa Diamond Platnumz, Kipara na Asake wa Tandale. Sasa Kipara hapa obvious Sallam SK amekuwa akiitwa Kipara kwa hiyo wanavyomtania. Unajua hizi teams na majina yao ambao wanaitana. So na Asake wa Tandale hapa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz. Hizi sio zama za kale bwana, kwamba wewe ukiwa wewe basi unaweza kuwa wewe peke yako tu. Watu wanasikiliza muziki, muziki hauna mipaka kabisa. Lakini pia Harmonize kuishia hapa, amesikika pia akizungumza kwamba haikuwa riziki wanangu Cheed na Killy. Hapa amezungumzia kuondoka kwa Cheed na Killy, lakini pia amezungumzia my sister Anjella walimshika akili, yani kwamba Anjella kuondoka Konde Gang, watu wamemshika akili, sio yeye kuamua kuondoka tu, ila kuna mambo ambayo yalikuwa hayako sawa na watu walikuwa na feed jambo kupitia kichwa cha Anjella, na Anjella ameamua kubwaga kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Lakini pia akatuma salamu kwa Anjella kwamba waambie kwamba Konde Gang ni jeshi la mtu mbili, yani hapa namaanisha Ibraah pamoja na yeye mwenyewe Harmonize. So Harmonize amemaliza verse yake kwa namna hiyo, na kila mtu amepokea kwa namna yake. Wapo ambao wanaona kwamba vile, sasa Harmonize mbona bado tu unamdisi bosi wako wa zamani, si maisha yaendelee, ufanye vitu vingine. Nikisoma comment za watu kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, kuna huyu anaitwa Madelemo amepita amecomment, huyu atateseka sana katika maisha yake kwa uoga wa kusemwa, sio kitu cha kujibu, sijui atajibu wangapi, maana anaharibu muziki wake. Umeelewa bana? Anaendelea kuandika kwamba Mondi huwa anasemwa anakaa kimya tu, walimwengu atawaweza wapi?
Tuzo atazisikia tu, sio kwa nyimbo hizi. Mwingine anaitwa King Success amepita amecomment, katika kosa analojutia Diamond ni kumsaidia huyu kijeba, afa keka emoji za kucheka. Mwingine anaitwa Kayla amepita amecomment, champion gani vijembe jembe muda wote, huyu ndo basi muziki wake tutausikia hapa hapa TZ na nchi za jirani inatosha. Hasa hata kwenye tuzo za nje wanamwekaje mtu kutwa vijembe? Ingekuwa vijembe na muziki unaenda kimataifa tungesema safi kijana, ila zero. So shabiki huyu kamind bwana, kwa nini wewe kutwa unarusha tu vijembe? Mwingine anaitwa Julieta amepita amecomment, kusema ukweli mlio karibu na huyu mkaka muwe mnamshauri, yeye sio kuimba nyimbo kama hizi, aibu. Umeelewa bwana? Lakini pia hajaishia hapo, amepita amecomment kwamba nyimbo ilikuwa ya taifa zima, ila sasa hivi imekuwa ni nyimbo ya Konde Gang. Mwingine amepita amecomment, hata Baddest 49 amepita amecomment, kama unamjua Kipara na Asake wa Tandale mbinguni wendi. Maneno tu ya watu bwana mitandaoni bwana, mambo ni mengi sana. So watu wanaponda, lakini pia wapo ambao wanasifia. Mwingine wa Mora Cheo amepita amecomment, msimseme sana, mnakumbuka WCB na Alikiba kipindi kile wanajibizana kwa nyimbo hii, ndio bongo, imba baba waelezee. Umeelewa bwana? Mwingine wa Amasa amepita amecomment hapa, wanaomfagilia huyu kuimba ni mazuzu walai, maana haiwezekani mtu anaingia studio anaimba utopolo kama huo. Kwa nini asifanye muziki wake bila kuimba watu? Na kwa nini kila ngoma anamdisi Diamond? Ina maana analazimisha ugomvi kwa nguvu, sio? Mwingine anaitwa Kabuju amepita amecomment, kaka Konde, anayekuchukia hata umfanyie nini hawezi kukushukuru, ama hauna kitu. Kitu chenyewe anaona ni kukuona ukilia, ukikosewa ama ukikufa. Harmonize ndiye champion huku Tanzania. Huko Tanzania hatusikilizi nyimbo zingine isipokuwa Konde wa watu huku Congo DRC. Mwingine anaitwa Venix amepita amecomment, tutamsahau huyu jamaa kama tulivyowasahau wakina Dudubaya na wengine waliofanya vitu ili wahit na then wakazoeleka wakaonekana hawana jipya. Bwana, kwa hiyo naona kwamba Mwingine Juliet amepita amecomment hapa, muda si mrefu litamkuta jambo, Wasafi watamshambulia. Kwa hiyo hawawezi kumwacha salama bwana kwa kufanya hivi. Mwingine Dani amepita amecomment, kufeli pabaya sana, maana unakuwa unalopoka afu watu kimya. Yaani kwamba Harmonize anarusha vijembe alafu watu wanamkaushia. Mwingine anaitwa Venix amepita amecomment hapa, Kontawa remix na Konde ni kitu kizuri, ila kuimbaji huu anaharibu nyimbo aisee, imekuwa taarabu. Mwingine Zainabu amepita amecomment, mbona wenzake hawana habari naye, yeye kila nyimbo lazima awaseme WCB tu, abadilike. Mwingine Kaka amepita amecomment, hapa ndipo anapokosea, anapenda kuimba nyimbo za kusema sema watu hadi sisi tunashindwa kuimba sasa. Ehe. So comment ni nyingi sana za mashabiki wakikosoa kile ambacho amekifanya Harmonize, lakini pia wapo ambao wanasifia, lakini comment nyingi ni kama vile wanasema kwamba hakustahili kufanya kitu kama hiki, ukizingatia wimbo wenyewe unazungumzia watu ambao wamepambana kutoka mtaani mpaka kufika somewhere. Of course amerelate pia na maisha yake ambayo ameyapitia, so mbaya akajizungumzia hivyo, ila kumtaja Asake wa Tandale hapa ndio imekuwa shughuli kidogo, watu wamemvaa Harmonize kupitia comment box kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Drop comment yako hapa, ni sawa Harmonize kuendelea kutupa vijembe WCB au ni muda sasa napaswa kupumzika na kufanya na kufocus kwenye muziki wake pekee?